Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, hii leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2025. Natumai umzima wa afya popote ulipo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Katika sehemu ya kwanza tutakuwa na taarifa kutoka maeneo tofauti humu nchini, na tutakapo sasa ingia kwenye sehemu ya pili tutakuwa tunaingia kwenye mjadala, na hii leo ni maslahi kuhusiana na sekta ya afya, tukizingatia sana wahudumu wa mpango wa afya kwa wote UHC. Wamekuwa wakijitokeza barabarani katika kaunti tofauti wakilalamikia masuala kadhaa, na hivi majuzi Jumanne walikuwa hapa jijini Nairobi wakiwasilisha malalamishi yao bungeni na hata katika Wizara ya Afya. Lakini hasa ni kipi ambacho wanakipigania na wamekipigania kwa muda upi? Nitakuwa hapa na wahudumu wawili wa UHC na watakuwa wanatuwekea picha halisi ya jinsi hali ilivyo na utendakazi wao. Karibu sana mtazamaji. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ameitaka serikali kupitia Wizara ya Afya kurahisisha utendakazi wa mamlaka ya afya ya kijamii SHA ili kuhakikisha kuwa Wakenya wote wananufaika kwa usawa. Amebainisha kuwa mfumo wa sasa una mapungufu ambayo yanasababisha changamoto kwa hospitali nyingi katika kutoa huduma bora za afya. Gavana Wavinya aliyesema hayo alipokuwa akihutubu katika kanisa la Holy Ghost Cathedral mjini Mombasa alipohudhuria misa ya Jumatano ya Majivu. Pia alisisitiza umuhimu wa kustawisha uhusiano wa ushirikiano kati ya viongozi wa kidini na kisiasa, akiangazia kuwa wote wanatumikia raia sawa.
We try to survive on own source, but it's becoming very difficult. So for me as governor, what I can say is that all the monies that we have treated our patients, let us get the monies back so that we can buy more medicine. More medicine. As you know, it's just common sense. Most of the people now are just coming to the government hospitals, and it's becoming difficult for us. Saying the money is not going to government, it's going to people's pocket. We have government agencies that should be doing that job to try and find out where the money is going. So the government agencies that are there should really do the investigations to find out what is happening.
Hospitali zinazomilikiwa na makanisa kote nchini zinaendelea kukabiliwa na changamoto za kutolipwa kwa madeni kutoka kwa mfumo wa kitaifa wa bima ya afya NHIF uliovunjwa na mamlaka mpya ya afya ya jamii SHA ambayo yanafikia mabilioni ya pesa. Hali hii ikihatarisha uwezo wao wa kutoa huduma muhimu za afya. Wakizungumza katika hospitali ya Jumuiya huko Kaimosi, kaunti ya Vihiga, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK kupitia katibu wake Mchungaji Chris Kinyanjui limelaumu serikali kwa kushindwa kulipa madeni yaliyosalia. Wakati huo huo, hospitali nyingi za hadhi ya juu hasa zile za level 5 na 6 sasa zinaanzisha kliniki tofauti za wagonjwa ili kuwahudumia wananchi wanaopata ugumu mkubwa wa kupata huduma chini ya mfumo mpya wa afya wa SHA.
Son and the Holy Spirit.
Tukisema kwamba sisi kama watu wa dini tuna provide 40% of the health services in the country, na kwa wakati huu SHA na NHIF wako na deni kubwa sana ya mahospitali yetu, karibu bilioni 10.
Sasa hizi outpatient services ni zile za referral from the lower levels, level 2, level 3, level 4, na kwa wingi inakuwa kama ni laboratory investigations yani, lakini sio consultation. Kwa hivyo tuliona kwamba watu wa hapa watataabika kutafuta outpatient services, ndio tukaamua tuanzishe hii.
Kanisa la Friends Church linashirikiana pamoja na NCCK kwa ajili ya kuleta huduma ya afya hapa chini, na nina uhakika kwamba huduma hii itaenda hatua kubwa sana kwa kuweza kuleta mafanikio ambayo ya kuleta afya bora.
Na bado mtazamaji, tukisalia kwenye maswala ya afya humu nchini kwa hivi sasa, tujiunge na mwanahabari mwenzangu Chebet Birir ambaye kwa hivi sasa anafuatilia kikao ambacho kimewaleta pamoja viongozi wa dini ya Kiislamu chini ya vuguvugu la SUPKEM pamoja na maskofu wa kanisa Katoliki pamoja na wale wa makanisa mengine ya Kipentekoste. Kwa hivi sasa Birir, iwapo unanipata, ni kipi ambacho kinaendelea kwenye kikao hicho cha viongozi wa dini?
Naam, asante sana Agnes. Tuko hapa Ufungamano House ambapo kikao hicho kinaendelea. Sasa hivi wameingia kwenye mkutano na wanasema kuwa watatuzungumzia baadaye. Lakini kile tunachoambiwa sasa ni kwamba hospitali hizi ambazo zina milikiwa na makanisa na pia misikiti zinadai NHIF ambayo haifanyi kazi zaidi ya bilioni 5, na pia inadai SHA ambayo ni mpya sasa zaidi ya bilioni 2. Na tukikumbuka jana rais alitoa habari kwamba ataweza kulipa ama kuweza kukamilisha deni za hospitali hizi ambazo zinadai chini ya bilioni 10, chini ya bilioni 10. Lakini sasa tukiangalia vizuri hizi hospitali za makanisa na misikiti yanadai NHIF na SHA kwa jumla zaidi ya bilioni 7, takriban zaidi ya bilioni 7. Sasa wanasema kwamba itakuwa ni vigumu kutoa huduma za afya kwa Wakenya iwapo deni hizi hazitalipwa. Sasa hivi wako kwenye mkutano, tutaweza kuzungumza nao baada ya mkutano huo, lakini sasa hivi tunachojua ni kwamba itakuwa ni vigumu hospitali hizi ambazo ni zaidi ya 1300 kwa kutoa huduma kwa Wakenya nchini. Agnes.
Asanti sana mwenzangu Chebet Birir, bila shaka utakuwa tunarejea kwako baada ya muda usiokuwa mrefu punde tu, wakati viongozi hao ambao ni wa kutoka dini za Kikristu na Waislamu watakuwa wakizungumza nanyi kuhusiana na jinsi ama mikakati ambayo wanaweka kuzingatia kwamba wanapigania hospitali zao ziweze kulipwa deni hilo na serikali. Kwingineko mtazamaji, Wizara ya Afya ilikabiliwa na wakati mgumu kuweka wazi anayemiliki mfumo tata wa kiteknolojia wa bima ya SHA unaogharimu shilingi bilioni 104 ambao ulimulikwa kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu. Hali kadhalika mamlaka ya SHA imekana madai kwamba fedha zinazokusanywa kutoka kwa wanachama wake zinahifadhiwa katika akaunti za benki za siri. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
The president addressed that yesterday.
Ndilo jibu alilotoa pale KTN ilipotaka kujua uwazi kuhusiana na umiliki wa teknolojia hiyo tata ambayo kandarasi yake ilitolewa kwa mashirika matatu yanayojumuisha Safaricom, Apeiro Limited na Convergence Network Solutions Limited ambayo imegharimu shilingi bilioni 104. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa akionekana kuhepa swali hilo, japokuwa ni mojawapo ya masuala ambayo yaliwekwa kwenye darubini na mkurugenzi mkuu wa hesabu Nancy Gathungu kwenye ripoti yake ilionyesha kwamba Kenya haimiliki wala haina mamlaka ya kudhibiti mfumo huo wa kidijitali wa SHA.
These issues have been comprehensively addressed by the accounting officer, who is PS, Medical Services. And again, they will be expounded more exhaustively in Parliament if given a chance.
Wataalamu wa afya wanaonya kwamba kutokuwepo kwa mfumo mbadala wa kidijitali ni tishio kwa utoaji wa huduma za matibabu kupitia SHA. Kwenye ripoti yake ilibainika pia kwamba Kenya, kulingana na makubaliano ya kandarasi na kampuni hizo tatu, haina ruhusa ya kutengeneza mfumo mbadala wa kidijitali sawia na ule unaotumika na mamlaka ya SHA.
With this system, we believe that we can be able to really minimize on corruption, have transparency and accountability. And that's why we are saying again and again, it will be published on a platform that each one of us can access, interrogate and scrutinize.
Vile vile, kwa kile kinachoonekana kama hatua inayothibitisha baadhi ya hofu ya wataalamu wa afya kwamba matumizi ya mfumo huo yaliharakishwa bila kuzingatia kutoa elimu ya kutosha kwa wahudumu wa afya, Wizara ya Afya inasema kwamba ipo mbioni kushughulikia hilo.
Many times people go to the facility, the health worker who is dealing with you is not familiar with the system, and instead of asking for help, he or she tells you that SHA is not working just because he or she is not familiar with the system.
Hali kadhalika, mamlaka ya SHA imetupilia mbali madai kwamba fedha zinazokusanywa kutoka kwa wanachama wake zimebanwa katika benki za siri kama ilivyonakiliwa kwenye ripoti hiyo. SHA inasema kwamba fedha zote zinazokusanywa zinahifadhiwa katika benki za Equity, KCB, Cooperative, Absa, Sidian na Diamond Trust.
There is no single cent that goes somewhere else. The only money that leaves those accounts goes to pay hospitals.
Hadi kufikia sasa ni watu milioni 20 pekee ambao wamejisajili na mamlaka hiyo. Gloria Milimu, KTN.
Na mtazamaji, kwingineko, kufuatia ghadhabu ya umma kuhusu mchango wa Rais William Ruto wa shilingi milioni 20 kwa kanisa la Jesus Winner Ministries, baadhi ya makasisi chini ya jukwaa la wachungaji wa jimbo la Nairobi wamejitokeza kumtetea rais na kuwataka wakosoaji wake wakome kukosoa ukarimu wake. Wachungaji hao wakiongozwa na Kasisi John Mwangi walifanya mkutano na wanahabari ambapo walisisitiza kwamba mchango wa rais haufai kuingizwa siasa. Apostle ama mchungaji Mwangi pia alizungumzia mipango ya kundi la vijana kuvamia kanisa hilo siku ya Jumapili, akiwataka kusitisha mpango huo.
Hiyo nafasi umetupatia.
We support the president initiative of supporting Jesus Winner Church when he went there on Sunday. That is a good idea, Mr. President. You did so good. The Bible says that whatever man soweth, he harvested. So we know and we believe that our president, God is going to bless you as a person, because you went there as a person, you gave as a person, and that is acceptable.
Asanti kwa rais pia, kwa sababu Apostle ni mchungaji wa wote, na huyo huyo ndiye aliyemuombea, na tukaona ya kwamba ilitimia. Nabii akishafanya jambo likatimia. Sasa huyu amerudi Shilo kusema asanti. Tena kurudi Shilo ni shida.
Fellow children, our agencies, open your eyes. Here there is a job opportunity being offered, and it has been offered by love. It is a high time we see that there is a job opportunity that has been opened to the agencies. I would urge you, my children, go there, seek for employment, and see what God will do to your life. It is an open opportunity. It is not being classified that is only the people that go to that church are going to get that opportunity. The doors are open to every youth of Kenya.
Gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma amemwomba kiongozi wa ODM Raila Odinga wakati anapoendeleza mchakato wa kutafuta ushauri kutoka kwa wafuasi wake kuzingatia mazungumzo kuhusu utulivu wa kisiasa na uchumi wa taifa. Akizungumza wakati wa hotuba yake kwa kaunti hiyo, Gavana Otuoma alibainisha kuwa kiongozi wa ODM anapaswa kuweka nguvu zaidi ili kufanya nchi kuwa imara na pia kufufua uchumi kwa ajili ya Wakenya wote. Ameongeza kuwa kesi za utekaji nyara, mauaji ya kiholela na mengineo sharti yakome ili nchi ibaki na umoja.
Dhambi zetu. Mwenyezi Mungu, tunaomba haya yote.
We must revive our economy so that we are able to do development and the issues we have talked about and address the economic issues and hardships that are facing our people. In the Republic of Kenya, we expect that the economic hardships that our people are facing, even as we form a broad-based government, must be addressed. We are not going to allow this country to be balkanized into tribal communities, that you wewe fanya chama yako ya kabila yako, wewe then tukuje kwa meza. That will not happen. From my experience, I know it will not happen. There are national parties, and the constitution expects national parties. They say you must have a national party, not a tribal party.
Maafisa wa mamlaka ya kudhibiti vileo na dawa za kulevya nchini NACADA usiku wa kuamkia leo wamevamia klabu moja mtaa wa Lang'ata katika msako dhidi ya biashara haramu ya shisha.
Operesheni hiyo iliongozwa na mkurugenzi wa utekelezaji wa NACADA James Koskei ilifanikiwa kunasa mitungi 16 ya shisha, visanduku 11 vya mkaa na vipande 105 vya ladha tofauti. Washukiwa wawili walikamatwa wakati wa msako huo, huku NACADA ikisema itawafungulia hatua za kisheria. Koskei ama itawachukulia hatua za kisheria. Koskei alisisitiza kuwa operesheni hiyo inafuatia uamuzi wa mahakama kuthibitisha marufuku ya shisha ya mwaka 2017 na kuonya kuwa operesheni hizo zitaendelezwa kote nchini.
We are here this evening to carry out a crackdown against shisha. As we all aware, the courts, the Kenyan courts gave us a green light to carry out crackdowns because shisha has been banned. Shisha rules, Gazette Notice 292 of 2017, banned all shisha in Kenya, whether manufacturing, importation, offering for sale, and all that appertains to shisha. We were able to get 16 shisha bongs here, 11 charcoal boxes, 105 pieces of assorted flavors, which we do not even know what ingredients they carry. And we also have two suspects that we have managed to get from here. We are going to subject them before the law. The investigations will begin until we want to see that shisha offering for sale, manufacturing, importation is not in our country. The law is universal. It cuts across all parts of Kenya. This is a work that is going to be carried out across the country. Ourselves and other government agencies, we are going to work together to ensure that the rules on shisha have been implemented to the letter.
Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Rukanga katika kaunti ndogo ya Mwea Magharibi huko Kirinyaga wamepigwa na butwaa baada ya mwanamume kumuua mtalaka wake na kuutupa mwili wake kwenye shamba la mtama. Nduguye marehemu Anthony Muturi amesema mshukiwa anayejulikana kama Moses Macharia alimpigia simu baada ya kumuua dadake na kuutupa mwili wake katika shamba la mtama kwenye kijiji cha Rukanga, na baadaye simu ya mtuhumiwa hiyo ilizimwa. Muturi alisema alimpigia simu mamake na kwa pamoja walishangaa kupata mwili wa Alice Wanjiku mwenye umri wa miaka 29 ukiwa umelala kwenye shamba la mtama.
Na huyo ako hapa ameuawa, ni msichana wangu wa kwanza. Alikuwa ameolewa alafu wakaachana, na wamekaa maisha ya kuvurugana kila wakati, na mpaka wa sasa. Na kuna wakati alikuwa amemwahidi atamuua. Mimi nikachukua hatua, nikaenda kwa headman na tukaongea hiyo mambo, na akasema ni kuwekelewa, lakini leo ametimiza ahadi yake.
Mwenye ako hapa ni sister yangu. So bwana yake akanipigia simu akaniambia ameua.
Yangu inasikia uchungu mingi sana kwa njuu ya siku. Huyu mama alikuwa anajitafutia yeye mwenyewe. Ukiangalia huyu ni mama mdogo na ni mama ambaye watoto wake wanamtegemea maishani. Hata mimi nasikia roho yangu inauma, inadunda kama mimi mwanamke. Na inauma kwa nini? Huyu mama ameuawa kama nini, kama mnyama wa kichaka.
Kwingineko, mtazamaji, hali ya wasiwasi ilitanda katika mitaa ya Majengo na Shauri Moyo hapa jijini Nairobi Jumatano asubuhi, huku polisi wakikabiliana na vijana waliokuwa na hasira kufuatia kisa cha kupigwa risasi na kuuawa kwa mvulana wa miaka 17. Kijana huyo aliyekuwa akielekea msikitini Jumanne usiku alidaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi katika tukio ambalo limezua taharuki kubwa. Kulingana na walioshuhudia, afisa huyo ambaye alikuwa katika eneo hilo akidaiwa kukusanya hongo alizua ugomvi kabla ya kumfyatulia risasi. Taarifa hii imeandaliwa na Emmanuel Kipchumba.
Kwa mamake Ibrahim, Jumanne jioni ilianza kama siku nyingine ile, ila muda mfupi baadaye mwanaye ambaye alikuwa ametoka tu kuswali msikitini akipigwa risasi kwenye bapa la uso na afisa wa polisi. Mvulana huyo baadaye alifariki alipokuwa akikimbizwa kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
Alikuwa ameshika tasbihi yake akaenda msikitini. Aliposikia Momoria kukaanza fujo. Momoria ni social hall, Pumwani social hall, fujo ya vijana wanapiga kelele, wanashahadia huko. Mimi nikaenda nikachungulia, nikaona Ni askari yuko hapo hivyo, alikuwa anaitisha hao vijana hongo, wanaenda hapo anachukua.
Mauaji hayo yalizua maandamano na vurugu mitaani Majengo na Shauri Moyo, huku vijana wenye hasira wakizifunga barabara na kuzitia moto nyumba za polisi. Wakazi wanaishtumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kwa wakazi wasio na silaha.
Akatoka akikimbia, kumbe askari anaruka ukuta wa hiyo social hall. Kuruka, alikuwa na shoot everywhere kwa sababu CS amesema azingirwe akuje wamchukue. Sasa vile alisikia hivyo ndio akatoka mbio akavuka hiyo side, akivuka ndio mtoto anafika hapo, ikawa na shoot, akashutua kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni Ibrahim akashutiwa kichwa. Alikuwa na shoot mwingine huyo akamuona akalala.
Kwenye nipe nikupe hiyo baina ya polisi na wakazi, watu kadhaa walijeruhiwa akiwemo kijana huyu ambaye alipigwa risasi tumboni na kukimbizwa hospitali kwa matibabu.
Nikiwa kwa hiyo hoteli yangu nikasikia kijana akipika nduru, vile vijana wanarusha mawe huko nje, wakipika maaskari na mawe. Hapo hapo nikasikia kijana akipika nduru ameachwa barabarani peke yake. Mimi nikasema vile nimeona mara imetoka natoka, anapika nduru, nikaona ametoboka tumbo, nikafunga hiyo tumbo yake na leso yangu.
It's very unfortunate that we are witnessing very, very bad incidences in our communities that are perpetrated by the police. It is reported that this young man was shot dead by a police officer who even jumped over a wall to come to the roadside and started shooting aimlessly.
Ila kupitia taarifa ya msemaji wa polisi Michael Muchiri, anasema Ibrahim alikuwa mshukiwa kwenye operesheni inayohusiana na dawa za kulevya na alipigwa risasi katika machafuko hayo.
Walai masanse jo ache kumada vijana jo. Masanse ache kumada vijana jo. Kama uko mtaa yangu saa hii nasikia kesi zingine bado tuko mochari tunataka kuclaim body yetu. Unapata ati bado kuna body zingine zinaletwa huku accident and emergency waki try kusema that ati ya vijana walikuwa wanafanya riot. Na saa zingine mapolisi wanaambiwa wasitumie live bullet katika kustop riot. Anapima mpaka mtu anapiga mpaka mtu kichwa. Mtu wangu, sasa hiyo ni ubinadamu gani wako nayo?
Familia ya mwathiriwa sasa inadai uchunguzi kamili kuhusu kifo chake na kusisitiza kwamba haki ni sharti itendeke na polisi aliyehusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
Huenda ulinzi na usalama wa umma mjini Kikima, wadi ya Mbooni, kaunti ya Makueni ukaimarika kufuatia mradi wa taa za barabarani kutundikwa katika eneo hilo. Wakazi wameelezea kuwa mazingira yao ya kufanyia kazi yatawafaa zaidi na hivyo basi kipato chao kuimarika kupitia ukuaji wa biashara zao kutoka waendeshaji bodaboda, mama mboga na biashara zingine.
Since time back, the area around the Kikima market has been experiencing a lot of insecurities and uncertainties while people are moving around, thus necessitating the need to have the street lighting project, which has covered the major surroundings of Kikima Market, Kikima Town to Kikima Market, Kikima Town to Kivandini Market, and Kikima Town to Mukonde Market.
Tumekuwa tukipata changamoto katika giza, tunabebea wateja wetu katika giza, na leo tumeona mwangaza wakati manake ukienda pale mahali popote customers wanafurahia.
Tunaenda nyumbani saa 4 na tukifunga biashara yetu saa 4 tunaenda nyumbani kama tumefanya biashara, tuko na faida, tumeanza kupata faida, tumeimprove kazi yetu, imeimprove.
Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa maeneo ya Othaya na Mukurweini wameshirikiana na wawakilishi wadi wa maeneo hayo mawili kupinga pendekezo la kampuni za kusambaza maji na serikali ya kaunti la kuongeza gharama ya maji kutoka shilingi 33 hadi shilingi 90. Wamesema kuwa hawakuhusishwa wakati uamuzi huo ulifanywa na kwamba wanataka uamuzi huo kubatilishwa.
Haya yanajiri huku gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga akiahidi kutatua utata uliopo, akipendekeza bei kushushwa kutoka shilingi 90 sasa hadi shilingi 70. Wakazi hao wametishia kwenda mahakamani iwapo kusitisha utekelezaji wa bei mpya hiyo hautatekelezwa.
Angalia hapo nyuma, wakazi wa Othaya wameandamana karibu mara tatu. Hii ni kuonyesha kuna shida. Kuna shida kabisa ambao viongozi hapa Nyeri na Othaya wanafaa kaa chini waangalie, waseme kwa nini mkazi wa Othaya anaandamana mara tatu mfululizo. Kwa hivyo haya malipo yako juu, nilisikia amesema kutoka shilingi 90 mpaka 70. Mwananchi wa chini Wanjiku hawezi. Hiyo 30 yenyewe alikuwa anapambana nayo. Sasa ukiongeza ifike 90 mara tatu, 300%, hiyo ni ile tunaita na kizungu punitive.
Tutaenda kotini kuweza kupata hatma ya hii mambo ya maji ambayo imeleta kizungumkuti katika Othaya. Na hii maneno tumeamua ya kwamba lazima mwananchi wa kawaida aweze kupata maji ambayo ni safi kama venye katiba imepeana na kulingana na zile pesa ambazo mwananchi anaweza kuzitoa ama ku afford.
We have made a declaration as the County Assembly of Nyeri. If there is anything that these water companies and service providers they ought to do or they ought to increase, it is the pressure of water so that it reach every homestead. Anything else about increasing water bills, the tariffs, we are against it.
Na ndio nilisema hapo kitambo, huwezi pandisha kitu kutoka 30 to 70. Hiyo ni bei kubwa sana, watu wa Othaya hawezi gharamia hiyo, itawashinda sana. Na
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za Yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno. Baadaye nitakaporejea sasa tutakuwa tunaingia kwenye mjadala, na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, tunajadili masuala pamoja na maslahi na kilio masaibu ya wahudumu wa afya ama wa mpango wa afya kwa wote UHC. Nitakuwa nao hapa kwenye studio, watakuwa wanatueleza ni kipi ambacho wamekuwa wakikipigania kwa muda sasa katika kaunti tofauti. Usiende mbali.